Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Nimetembelea mradi huu leo na hii ni safari yangu ya 11 kutembelea mradi huu toka uanze kujengwa, na napenda kutoa taarifa kwa Watanzania kwamba huu mwezi tangu kazi zianze kwa wakandarasi, ukijumlisha pamoja na kazi za mobilization, imefika takriban miezi 14 toka kusainiwa kwa mkataba na kuanza kwa kazi, lakini kazi rasmi ni miezi 8. Kwa nimetembelea mara ya 11 ya mradi huu kwa dhumuni kubwa moja, kuhakikisha kwamba kazi za mkandarasi zinakamilika ndani ya muda na kwa lengo la kuhakikisha ukamilikaji wake ili ukamilike mapema iwezekanavyo. Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba mkandarasi havuki hatua yoyote ya mpango kazi wake ili kazi iweze kukamilika ndani ya muda. Kwa hiyo nimetembelea, nimeona maeneo mengi. Kwanza kabisa wakati naingia nilikuwa nakagua barabara. Barabara zote ndani ya mradi zinapitika vizuri. Yako maeneo machache mkandarasi ningependa aweke mkazo, hasa maeneo ya mito na makarabati, kuendelea kuyakarabati wakati wote ili yaweze kupitika kwa ajili ya wafanyakazi na mizigo ya kazi. Kwa nitoe wito kwa msimamizi wa mradi kumsimamia mkandarasi kuhakikisha barabara zote ndani ya mradi zinapitika. Lakini jambo la pili, hata barabara nje ya mradi, barabara ambazo zatakiwa zikarabatiwe na mkandarasi lazima zianze kukarabatiwa kuanzia sasa ili mizigo yote iendelee kupita bila kuwa na mashaka yoyote. Ujenzi unakwenda vizuri, lakini msitizo ni makarabati na madaraja. Lakini jambo la pili, nimetembelea eneo la Fuga la kushusha mizigo kwa njia ya treni. Na hapa naipongeza serikali kwa mara nyingine ya kujenga reli ile na kuweka toleo rasmi kwa ajili ya kushusha mizigo ya mradi huu. Hapo ndipo roho ya ujenzi wa mradi huu ilipo kwa sasa. Pamoja na mvua nyingi kunyesha maeneo mengi ya nchi yetu na eneo la mradi, lakini eneo la mradi halijaathirika kwa maana ya kuingiza mitambo yake. Na hii ni kwa sababu reli ya Fuga inafanya kazi vizuri na nimeikagua, inashusha mizigo vizuri na inasimamiwa vizuri. Kwa hiyo wito wangu kwa watu wa TAZARA waendelee kushirikiana na mkandarasi TANESCO pamoja na TECU kusimamia vizuri njia hiyo. Lakini ombi langu kwa watu wa TANROADS, barabara ile kutoka Fuga umbali wa kilomita 35.8 kuja eneo la mradi atakiwa ijengwe kwa lami ili isaidie uletaji wa vifaa vizito kwenye eneo la mradi. Kwa hiyo TANROADS waanze haraka ujenzi wa barabara ile kwa njia kwa maana ya lami ili kusudi mizigo yote ipite bila mashaka. Kwa hiyo nimetembelea hilo, nimejiridhisha kwamba mizigo yote pamoja na uwepo wa mvua hata ikiendelea, mradi hautasimama wala kuchelewa wala kukwama kwa sababu ya barabara nyingine za kuleta mizigo kutopitika. Bado treni yetu ya Fuga itasaidia kwa jambo hili. Mwisho wa kukamilika kazi ni tarehe 14 mwezi Juni mwaka 2022 na mtambo huu kuanza kuwasha umeme na Watanzania kupata umeme. Kwa hiyo mkandarasi lazima afanye kazi usiku na mchana. Lakini wakati natembelea nilitoa maagizo kwa wasimamizi wa mradi kwamba hatutaruhusu vifaa vyote vinavyopatikana ndani ya nchi vitakavyotumika kujenga mradi huu vitoke nje ya nchi. Nashukuru walileta nondo karibu tani 2000 kutoka nje ya nchi, na tulisema hizo zisimamishwe, waendelee kununua nondo za ndani, na wamefanya hivyo. Nashukuru kwa kutekeleza agizo la serikali. Naendelea kutoa agizo, hatutaruhusu hata siku moja mkandarasi kuleta vifaa kutoka nje ya nchi, vifaa ambavyo vinapatikana hapa nchini kama vile sementi, nondo, misumari, mabati na vinginevyo, havitaruhusiwa. Na ikitokea hivyo, msimamizi wa mradi chukua hatua za kisheria na kimkataba ili tuondoe tatizo hilo. Lakini jambo la msingi ambalo nimeliona, kwa nini kazi ni nzuri, wafanyakazi wanaofanya kazi katika mradi huu wanatakiwa kufika 80% wa Tanzania. Kwa sasa wafanyakazi, kwa taarifa niliyopata, wako zaidi ya 3822 kwa ujumla wake, sawa na 64.8% ya Watanzania wanaotakiwa kuwa hapa. Kwa vile shughuli zinaendelea kufanyika, ndio asilimia inayotakiwa kuwa. Lakini zinakwenda vizuri, mkandarasi yuko ndani ya muda na ni matarajio yote atakamilisha ndani ya muda. Kubwa tuwaombee na wakandarasi wetu wasiugue, wasimamizi wetu wasiugue, na mitambo isikwame, kazi ziende vizuri. Kwa ni matumaini yetu Watanzania wanaona, wala si jambo la kuambiwa.
Subscribe Mwananchi Digital.